Karibu, leo tutajifunza njia tatu rahisi za kuondoa harufu mbaya mdomoni. Umewahi kuzungumza na mtu alafu ukahisi harufu mbaya ya mdomo? Au labda umewahi kuhisi mdomo wako una harufu mbaya hata baada ya kusafisha meno? Usijali, leo nitakupa njia tatu rahisi za haraka za kuondoa harufu mbaya mdomoni mara moja. Njia ya pili itakushangaza zaidi. Tafadhali kuwa nami mpaka mwisho ili ujifunze zaidi. Njia ya kwanza, tumia uzi wa meno, dental floss, na safisha ulimi kila siku. Watu wengi husafisha meno lakini husahau sehemu muhimu kama katikati ya meno au juu ya ulimi. Bakteria hujificha hapo na kusababisha harufu mbaya. Hii sehemu ya katikati mara nyingi huwa na mabaki ya chakula ambayo ni vigumu kuyatoa kwa kutumia mswaki. Hivyo unaweza ukatumia uzi wa meno au vijiti vya kutolea mabaki ya chakula, yani toothpick. Tumia uzi wa meno kila siku ili kuondoa mabaki ya chakula yanayokwama kati ya meno. Safisha ulimi wako kwa scrub na mswaki kila unaposafisha meno. Njia ya pili, kunywa maji ya kutosha. Ni njia rahisi lakini inayosaidia. Ukiwa na mdomo mkavu, bakteria huzaliana kwa kasi zaidi na kusababisha harufu mbaya. Hivyo unapaswa kunywa maji mara kwa mara ili kuweka mdomo wako na unyevu. Epuka kahawa nyingi na pombe, kwani hukausha mdomo na kuongeza harufu mbaya. Ukifanya hivyo unapata mdomo wenye unyevu, harufu safi na afya bora kwa ujumla. Njia ya tatu, tumia chumvi au baking soda kusafisha kinywa. Harufu mbaya ya mdomo husababishwa na bakteria wanaozalisha gesi mbaya. Changanya nusu kijiko cha chumvi au baking soda, yaani magadi, na maji ya uvuguvugu. Sukutua kwa sekunde 30 hadi dakika 1 kisha tema. Fanya hivi asubuhi na jioni kwa matokeo bora. Faida za baking soda na chumvi huwa bakteria na kutoa harufu mbaya mdomoni. Hebu nikupe bonus, nini cha kuepuka? Cha kwanza, epuka vitafuno vyenye sukari nyingi, kwani hivi huweza kupelekea matatizo ya meno kama meno kuoza au kusababisha mazalia ya bakteria kwa wingi. Kidokezo cha pili, usikose kusafisha meno mara mbili kwa siku. Safisha meno asubuhi ukiamka na jioni unapokwenda kulala. Kidokezo cha tatu, punguza vyakula vyenye harufu kali kama vitunguu na sigara. Sasa unajua mbinu tatu rahisi za kuondoa harufu mbaya katika kinywa chako kwa uhakika. Jaribu leo uone mabadiliko. Je, umewahi kutumia njia yoyote kati ya hizi? Tuambie kwenye comment section. Ulikuwa nami Daktari Lenny Komba, tukutane katika mada ijayo.